Katika mahakama kuu ya rufaa leo Alhamisi tarehe 22 mwezi huu wa Machi hapa Nairobi, Wakenya walitaraji kupokea taarifa ya kusikilizwa kwa kesi ya utata unaozingira tarehe ya uchaguzi mkuu ujao. Hii ni baada ya kituo cha uhamasishaji wa haki pamoja na kikundi cha viongozi wanawake kuwasilisha kesi mahakamani ya kupinga uamuzi uliotolewa tarehe 13 mwezi wa Januari kuhusu tarehe ya uchaguzi mkuu ujao. Kikundi cha Caucus for Women Leaders kikiwakilishwa na wakili Stephen Mwenesi kilikata rufaa dhidi ya uamuzi huo, na ndipo wakatarajia kwamba hii leo watapata fursa ya kusikilizwa kwa malalamishi yao, ambapo wakili Mwenesi alionekana kutoridhishwa na jibu kwamba jaji Philip Waki aliyepaswa kusikiliza kesi hiyo hakuwepo.
It will be unfair for the court to delay the hearing of this matter any further.
Na mbele ya jaji Roselyne Nambuye, wanasheria wanaowakilisha pande zote wakaonekana kutofautiana kuhusu mwelekeo ambao kesi hiyo imechukua.
The Independent and Electoral Boundaries Commission exercised one of the two lawful options.
In one of the newspapers I saw, nobody can direct them, and they said the applicants are just a small group of women whose attendance at the court will be done away with.
But if my learned friend considers that he is free to attack a public body,
There is a judicial process here, and the two offices of the Attorney General and the IEBC are trying to fast-track the process to make nonsense of the judicial system.
Akisema anatambua umuhimu wa kesi hiyo kitaifa, Jaji Roselyne Nambuye alisema kwamba kesi hiyo sasa itasikilizwa wiki kesho tarehe 27 mwezi huu wa Machi mwaka 2012, kwenye juhudi ambazo anasema kwamba ni mojawapo ya kutafuta suluhu kuhusu midahalo mbalimbali ambayo inazuka hapa na pale kuhusu uchaguzi mkuu unaokuja. Nikiripoti kutoka Mahakama Kuu, mimi naitwa Frank Otieno wa KTN Leo.